Mambo vipi Clam, how are you?
Wema.
Jamani, hebu sogezea hapo mic kidogo. Richie, uko hapo ndugu yangu alafu?
Kinaanguka.
Hapana. Mikogo imezidi. Wewe kwenye jambo lako Clam. Jamani, by the way, Clam yuko live sasa hivi kupitia EATV, lakini pia tupo live kupitia EastAfricaRadio. Yes. Irene hapa alikuwa anaongea namna tuna wazabuni, by the way, tuna wazabuni 10, vijana 10 ambao kila wiki wanakuwa wanaingia katika Planet Bongo, tunapiga na story alafu wanaendelea na mbangaza. Sasa Irene hapa alikuwa anatuhadithia yeye namna ambavyo ametoka mpaka leo amefika hapa kwenye Planet Bongo. Na akatoka kwamba consistency ni jambo ambalo linamsumbua kidogo. Yani kushikilia jambo lako kama mimi nataka nifike pale. Sasa kufika pale
Kwa nini namsumbua?
anakata tamaa mapema. Yani si yani kwamba bwana mimi hichi basi. Mimi nataka nifahamu kwa Clam na mambo yake na namna ambavyo anafanya mpaka amefika hapa ambapo yupo, views ambazo tunaziona, lakini na matamu ambayo tunayaona kwa mtandaoni.
Basi bwana.
Subutu. Hatari. Hebu niambie.
Mi bwana sio mikazo zero. Mi sio mikazo zero kabisa. Mi ni mtu ambaye sikati tamaa, yani haijalishi, kwa sababu hata wakati naanza kufanya nilikuwa natazamwa mimi tu na mama yangu, tena naenda najitazama mwenyewe kuongeza viewers, nakuta viewers mmoja wiki nzima, lakini nikaaswa mpaka sasa hivi wanatazama watu wengi. Kwa hiyo kusema kukata tamaa kirahisi rahisi sio mtu aina hiyo kwa kweli.
Sio jambo lako kabisa.
Huyu ni mikazo zero.
Okay, hapo hapo nimjazie kwa sababu hapo ndo elimu napata sasa.
Yeah.
Consistency inakuwaga hivi, haukati tamaa, lakini umefanya leo, kesho naacha. Kesho kutwa unafanya, unaendelea wiki moja ikinoga, views kama ndo views wamesoma namba pale unaendelea, wakipoa kidogo na wewe unatulia. Hiyo kwako imeshawahi kupata?
Sasa iko hivi. Yaani hawezi eti leo ukafanya vizuri, kesho vizuri, kesho kutwa vizuri, no. Leo utafanya vizuri, kesho vizuri, kesho kutwa.
Sana. Nikwambia sisi tuko live.
Alinibadilishia kiti.
Kingine ambacho kwa kufahamu ni kuhusiana na EA Radio Fantasy League. Jambo zuri, jambo jema kabisa kwa wale ambao wanataka kupata maokoto. Wiki iliyopita Jumapili kuna watu ambao wameondoka na maokoto. Jana tu kuna watu ambao wameondoka na maokoto na mambo yamekuwa mazuri sana.
Bwana bwana, bwana bwana.
Sasa naomba nikwambie hivi, ukiwa unajiuliza ni wapi ambapo utaweza kupata maokoto, nikwambie ligi tajiri na ya kibabe nchini Tanzania, EA Radio Fantasy League inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa maokoto, kwani shilingi 600,000 inatolewa kwa washindi kila mwezi, shilingi 450,000 kwa mshindi wa kwanza wa mwezi, shilingi 100,000 kwa mshindi wa pili wa mwezi na shilingi 50,000 kwa mshindi wa tatu wa mwezi. Kucheza EA Radio Fantasy League sio zoezi gumu hata kidogo. Ili ushinde maokoto unatembelea www.fantasy.premierleague.com, ujaze taarifa zako na upange kikosi chako, ushindane na mameneja zaidi ya 10,000 kwa kujiunga na code number ambayo ni RN 030 kuzingati.
Kuzingatiwa.
Tunarudi hapa ulipo, tulia hapo hapo.
Si ndio sasa?
Tupo live East Africa TV, tupo live East Africa Radio. Dodoma ni 99.6, unatusikiliza live kabisa na unaendelea kuenjoy. Clam tayari kwa humu ndani, turudi tutapiga naye story.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
99.6 East Africa Radio, Dodoma. Dodoma. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
We got the DJs
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good music.
Wananiita mwalimu. Oh mwalimu. Tabata, Tabata mningoi.
Weka ni bakula.
Tabata, bila Tabata
Haya ya dunia mama. Sawa bwana. Bibi wale chidi na kili kimokutani. Afu Ibrahim mbona ngoma zake sio ni mtaa.
Na ili dundo dundo dundo. Na ili dundo. We masera na ili dundo dundo dundo.
East Africa Radio. All hits.
The feeling of good music.
For now, oh, oh, oh. You better be first.
Nikiomba ninapewa, unawaigi kunipa hata kama kukuomba mimi nikichelewa.
Ya juu na paa juu.
Africa Radio, all hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Hii ni Planet Bongo.
Planet Bongo.
Kama unatusikiza kutoka Nairobi ni 94.7, na kama unatusikiza kutoka Dar es Salaam ni 88.1, na kama unatusikiliza ukiwa Kigogo ambako nimepewa taarifa kwamba kuna nyumba zaidi ya 500 ambazo zimepata madhara kwa hizi mvua zinazoendelea, basi kitu pekee unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutulia na kuisikiza EastAfricaRadio, kwa sababu hapa ndo burudani ilipo. Tunatoa zile wenge zote. Klamu yuko ndani, Irene Faustin yuko hapa, Kelele Gang yuko hapa. Ambia wanao kwamba Rich ni wengi na Msafi ni mmoja. Irene, ulikuwa unaniambia unataka umwambie nini Clam?
Clam tena nilikuwa namuuliza nini?
Unataka kumwambia nini uliniambia?
Ah, okay, sawa sawa. Clam nilikuwa nataka kumuuliza kwamba Clam ana views nyingi sana sasa hivi.
Si ndio?
Lakini kidogo mtaani au huko nje ya mitandao jina lake kidogo haliendani na views ambao ako nao yeye.
So kweli.
Yaani sio kweli?
Watu hawamjui.
Watu hawamjui.
Watu hawamfahamu Clam. Yaani mtu akiulizwa Clam
So kweli.
Clam ni yupi?
anamjua wa YouTube.
Tena bora hata useme Clam. Wengine wengi wamezoea kwa jina la Snake. Mimi najua hivyo binafsi.
Okay. Haya.
So Clam, is it real kwamba wewe views wako haufahamiki zaidi kama ambavyo unafahamika kwenye digital?
So kweli. Kwanza mimi ni ndo mtu ambaye nauza movie kupitia CD sasa hivi na zinafanya vizuri. Sio, unanielewa? Mimi ndo mtu ambaye nauza movie kupitia CD na zinafanya vizuri kuliko mtu yoyote. Ambapo hilo soko lilikuwa linaonekana kama limekufa fulani. Na hizo CD zinaenda kutazama wapi? Mtaani. Sasa unasemaje mtaani hawamjui Clam?
Okay.
Wewe unasemaje mtaani hawamjui Clam wakati tunafikishia wewe uwe na smartphone, utaniona YouTube, utaniona Instagram, kwenye mitandao yote.
Yeah.
Kama huna smartphone, utaniona kwenye mfumo wa CD, kwenye library kwako ukienda utaniona wapi utaniona.
Oh, yeah.
Unasemaje humjui Clam?
Nani aliyokupa hilo wazo la kuweka sasa kanda zako kwenye CD ikiwa soko lake pia sio hivyo sasa hivi? Watu wako busy kwenye YouTube, wako busy kutumiana huko WhatsApp.
Ni management yangu. Kwa hiyo walikaa wakaona tufanye hivi ili tuwafikie watu wote kabisa.
Ndio. Natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. The time ambao ulisema wewe una bilioni kadhaa, ndo the time ambao baadaye ya muda kidogo nikaona pia bwana Konde naye akasema sijui mambo ya bilioni 7, bwana sijui mara bilioni 4.
Ndio.
Yaani bilioni ndo zimekuja kuja hapo kati. Kwa upande wako wewe ulisema kwamba una kama bilioni 2 hivi YouTube pale.
Ndio.
Haji Manara alikuja alicomment by the way akasema akawatagi TRA kama wakufuatilia, akakuita wewe bepari. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe kitendo hicho cha Manara kilikufanya kwamba ujisikiaje yani kwa tag TRA na vitu kaa hizo bilioni kweli walikufuata TRA wenyewe kutaka kodi zao, kwa sababu maokoto kweli bilioni mzee wangu sio swala dogo.
Yeah. Unajua utajiri haujifichi. Yaani utajiri haujifichi. Kwa hiyo ukiwa tajiri tutajua tu. Yaani hamna haja ya kujieleza sana, hamna nini. Matendo yako, vitu vyako unavyofanya. So mimi hata ukitazama bajeti zangu za movie, watu naokaa nao kambi nini, yaani ukiangalia tu movie zangu, utaona tu kuna pesa iko hapa. So watu wanajiuliza kwamba anawezekana akawa na pesa lakini haifiki bilioni, bado mabilioni 2 na nini. So mimi napata pesa zaidi ya hivyo. Na hata yeye Haji Manara kwenda kuwatagi
TRA.
TRA
Mapato.
kwenda kuwatagi, mimi nilichukulia ni kawaida tu kwa sababu wenyewe wananifahamu na wananifahamu kama bilionea, nina pesa. Na wabongo tumezoea kila bilionea basi awe umri umeenda nini, lakini mimi ni bilionea na ni mwenye pesa. Kwa hiyo hata TRA wenyewe walivyoona waliona tu ni kawaida.
Okay.
Waliingia walikagua wakaona da dogo mbona tunamjua sana.
Unalipa kodi? Okay, that's really
Kiwango chako kikubwa kwa sasa hivi kimefika shilingi ngapi? Kwa sababu nafikiri kama hela zinaendelea kuongezeka. Kwa sasa hivi umekuwa na bilioni ngapi sasa?
Watu walishindwa tu kunielewa vizuri.
Tueleweshe.
Si kwamba bilioni 2 ndio pesa ambayo niko nayo. Si hivyo. Bilioni 2 ni pesa ambayo niliitengeneza au nilioitengeneza mpaka muda ule.
Kwa miaka yote. Kwa miaka yote manake.
Ni bilioni 2. Kwa hiyo nina pesa zaidi ya bilioni 2.
Kwa hizo ni kwamba ambazo zishatu. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa hivi mzee wangu wewe utajiri wako ni una bei gani? Acha na mambo ya YouTube sijui toka nilipoanza kutengeneza. Yaani sasa hivi hapo sasa yeye Mnyamwezi huyu hapa una bei gani?
Nina kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho siwezi kukitaja kwa sababu hata nikitaja
Ah, mzee wangu umeweza kutaja bilioni 2, usishinde kutaja hiki kimoja nini?
bilioni 2 ni hela ndogo sana.
Au mimi kazi hapo kwa Richi, au kinachosababisha wewe kuwa na hizo pesa nyingi ni nini hasa?
Ah, ndo tuambie sasa.
Hii sanaa tunaoiona, au kuna jambo lingine unafanya biashara so and so ambacho inakuingizia hiyo pesa?
Mimi nafanya biashara. Nafanya biashara, ukiachana na biashara pia ardhi.
Biashara gani?
Okay.
Okay.
Nafanya biashara ya ardhi na nina hoteli pia na wazazi wangu pia wanajiweza. Kwa familia pia naitoka.
Yaani nyewe ni wakishua.
Ngoja kwenye
Ah, bwana we.
Yaani yeye ni
Hoteli ipo wapi hiyo?
Yes, mwache kama
Hoteli iko
Hoteli ipo wapi?
ajieleze.
Marekani.
Iko?
Marekani.
Una hoteli Marekani?
Yeah.
I-brand basi kupitia Tinga namba 1. Inaitwaje hoteli yako?
Sipendi
Eh bwana.
Ehe.
watu wajue hivyo, kuna vitu vitaenda sasa ile kwa kujuana juana sana, lakini hoteli yangu nayo inafanya vizuri katika mji.
Sasa umeweza kututajia hapa.
Unaona wakiwa wanaongea hivyo, washikaji zangu wengi ambao wanatusikiliza na kutazama kupitia Tinga pale Instagram kwenye page zetu za East Africa, wakishasikia kauli kama hizo wanapigia mstari kwamba Clam Vevo ni comedian.
Yeah. Yeah.
Basi Clam ameamua kutuchekesha katika hili.
anaendelea kufanya.
Yeah, na hata nilivyosemaga hivyo watu wengi walihisi kama nachekesha, lakini si kuchekesha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, wewe huna pesa, si ndio? Watu wanadai mimi sina pesa, nachekesha, si ndio? Ningewezaje kuagiza Range? Yaani nimetoka tu kupata ajali, kesho yake naagiza Range Rover.
Ulipata ajali na gari gani?
Harrier.
Okay.
Unawezaje kumiliki Harrier ambayo ni milioni 30 na ngapi huko?
Range ulioagiza ni ya bei gani?
Huna pesa, yani imagine tu kwenye
Ni ya bei gani Range ulioagiza? Na kwa nini umeamua kuagiza nje, hujaamua kuchukua hapa Bongo? Kwa sababu kuna Range kibao.
Na bongo zipo zimejaa.
Nimeamua tu kuagiza nje kwa sababu ya ubora zaidi, nahitaji ambayo haijatumika kabisa.
Bei gani?
Ni pesa nyingi kiasi kwamba nikiongea watu wananihisi kama naigiza.
Sasa pesa nyingi zipi
Hapana,
Unajua
basi?
endelea kuinspire vijana.
Mbona bilioni 2 uliongea vizuri?
Yeah.
Unajua nini?
Uh-huh.
Watu kwa kuwa mimi nafanya comedy pia, wanahisi kila ninachokifanya ni comedy. So kuna baadhi ya vitu sasa hivi sitaki kuvi.
Simu yako unayo hapo eh?
Simu yangu ipo.
Simu yako unayo. Okay, hebu itoe. Itoe simu yako.
Nina simu nyingi.
Hiyo ambayo sasa hivi unaitumia itoe.
Nazo nyingi, yani hapa nyewe ninazo nyingi.
Itoe sasa hiyo kuonyesha kipochi.
Leta simu zangu zote.
Leta simu za Clam. Ziweke hapa simu za Clam jamani.
Zilete zote.
Ziko wapi?
Kani una namba ngapi?
Ha?
Una namba ngapi?
Nyingi. Kata peli vile.
Okay.
Hizi hapa.
Hebu weka password moja moja kwa kitu nataka niangalie alafu weka password.
Ya nini? Utakutana na mambo ya ovyo.
Weka password hapo.
Utakutana na mambo ya ovyo humu bwana.
Weka password. Jamani.
Kwa hiyo since pale umesema vile usha TRA kweli walikutafuta au walivyosema kwamba wanashughulikia mchongo ni ilikuwa for digital tu hivyo?
Amna watu, unajua hivi vitu vipo kwenye digital. Kwa hiyo huyu kijana anasema yeye ni bilionea, si ndio? So watu wanaingia wanaangalia ubilionea wake vipi, wanaangalia takwimu yake, anaingizaje, anafanya kazi gani. Kwa sababu mimi nina hoteli nje, nina hoteli Bongo, Arusha, mimi nina hoteli. Ndio kitu ambacho watu hawa yani nikiwaambia, lakini nikikaa kuongea wanahisi nafanya comedy.
Oh yeah.
Sio labda kutokana na umri wangu, si kutokana na the way nilivyo ninavyovaa na nini, wao wananichukulia kama ni mwehu.
Digital zako zinafanya vizuri sana by the way, congratulations kwa hilo pia.
Kabisa.
Naona unakimbiza na kila zile chati za mwezi kila siku.
Asante sana.
Ni mwezi huu nafikiri ndio wewe umekuwa namba 2 pale, lakini hapa katikati karibia kila mwezi ulikuwa wewe namba 1.
Yeah.
Nataka nifahamu ni kitu gani ambacho ulikuja kukiwin wewe kutoka kukiachana na washikaji zako, kwa sababu namba wako wewe sometimes unakimbizana hadi na baadhi ya wasanii ambao wanatoa, wewe unafanya kila wiki. Kuna watu wanafanya kama promo na vitu kama hizo. Clip zako zinaenda viral sana. Unawawini sehemu gani wenzako?
Kwenye budget, watu hawaweki budget unajua. Yaani unakuta mtu anafanya kitu tu anafanya ile ili mradi yani. Yaani sasa si YouTube hiyo kwa anajifanyia fanyia tu. Mimi naweka budget ya kutosha yani.
Okay. Viewers wako sana wanatoka nchi gani?
Budget bei gani?
Wanatoka sana sana Bongo. Sana sana Bongo, sema ndio sehemu nilipo, kwa hiyo wanaongoza Bongo, wanafuata Kenya, Kongo, Uganda, wapi hivyo.
Okay. Kwa hiyo kwenye budget unaweka budget gani kwenye kwa mfano una shoot clip moja?
Inategemea. Kwa mfano nilishuti Big Boss clip moja episode ya dakika sijui 10. Kwa kuwa na senior ina dakika sijui 2 tu. Kwa kuwa nilitumia tu yachi, nitumia kama $1,000.
Dola 1000, ngoja tumahesabu, tumesoma sana shule, tufanye calculation hapa tumalizane.
Okay, Richi, ukiwa unaendelea na hesabu, mimi na swali, natamani kujua ni nani ambaye anatoa hizi ideas za vitu ambavyo unavifanya, kwa sababu nimeangalia sana sana kwenye comments unapotoa clip ya kitu ambacho umekiupload kipya, watu wana shauku kubwa sana ya kutamani kusikia au kuona muendelezo wa kile ambacho umekiposti.
Okay.
Nani anatoa haya mawazo ya clip unazofanya, lakini pia ideas unazofanya, na unahisi inagusa watu kiasi gani kwenye maisha yao kiasi kwamba wako excited kusikia kitu ambacho, kuona kitu ambacho unaendelea kuigiza?
Sisi tuko kama team. Idea huwa natunga mimi mwenyewe. Kwa hiyo natunga, lakini tunakutana wengi hivi kama 10, alafu tunaanza kujadiliana. Kwa hiyo hiyo pumba, hiyo toa, hiyo eka, hiyo safi, hivyo vitu ndo vinaenda, na ndio maana watu wanashawishika kutazama kwa sababu ni mawazo ya watu wengi, sio akili tu ya Clam peke yake.
Okay. Kwa hiyo kwa utajiri ambao uko nao unaweza kuajiri watu wangapi, Clam?
Mimi
Lesa umemkazia.
nimeajiri watu wengi sana ambao nimeajiri kupitia nini?
Kama wangapi?
Sanaa.
Kazi yako unaofanya hiyo sanaa.
Mimi kwanza, kitu ambacho watu wasiokijua kingine, baadhi ya Watanzania wengi wanaotoka Bongo kwenda Marekani, wengi nimewapatia ajira kwenye hoteli yangu.
Siwezi kukuacha. DJ
Serious.
Kweli?
na hiyo ngoma unayo?
Mwache na,
Yeah, wengi nimewapatia ajira kwenye hoteli yangu. Wanaona nilio. Nadhani juzi walianza kuposti posti kidogo niliona.
Yeah.
Hawa vipi umewapa ajira kwenye hoteli yako huko kwenye mambo ya kuigiza tu?
Naigiza nao.
Kwa mfano kama washikaji zako ambao unakuwa nao kambini, kwa movie moja, kwa series moja ambazo unafanya, kwa sababu naonaga unafanya episode 1 2 3 4, unawalipa bei gani kwa bajeti yako ya kila mmoja?
Ina
Sogea. Njoo, madam, sogea.
Waulize wenyewe kwa sababu si wapo.
Madam, njoo.
njoo, njoeni. Njoeni.
Tajiri aongea hapo tuthaminishe kiwango.
Njoo, ngoja aje njoo.
Waulize wenyewe.
No, mimi namtaka ndio mchagua mimi, Clam niache.
Haya, mchague.
Ehe, njoo madam, mambo vipi?
Haya, zungumza. Bei gani?
Sogea basi hapa.
Mnalipwa bei gani?
Ehe, njoo msaidie mwenzio, maana na mwenzio anataka kulia hapa. Ehe. Nataka ni tu.
Ni bei gani mnapokea watajiri?
Ehe. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Poa.
Naitwa nani? Sauti basi kidogo, msogea basi hapo tukusikie vizuri bwana.
Kwa nini lakini waigizaji wanatuigizia?
Jamani, mbona sauti unaitwa?
Juliet.
Okay, umeanza kufanya kazi na Clam muda gani sasa?
Na miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3 huko kwenye utajiri yumo.
Ah, yumo.
Unamiliki kiwango gani sasa? Yaani unalipwa bei gani na network yako ipoje?
Kwenye upande wa malipo na kiasi ninachokimiliki, hiyo ni private yangu.
Malipo basi. Tajiri yako anataka amwage hadharani. Kwa hiyo ukishindwa wewe ataongea yeye.
Umeona eh?
Ataongea yeye badala yako.
Alafu tuthaminishe.
Kwa upande wangu mimi hiyo ni private yangu mwenyewe.
Anasema tajiri lazima angeongea.
Ina koma 2 na koma 3. Eh?
Dada Judith anatuonyesha kwamba kiwango chake cha kulipwa ni hafifu.
Ni hafifu, yani
No,
Na ndio maana azungumzi.
hafifu.
sio kwamba ni hafifu. Huwezi ukasema ni hafifu kwa sababu mimi nategemea sanaa, si ndio?
Yeah.
Na sanaa hii hii ndio inaniweka mimi mjini, inafanya kila kitu kupitia kazi yangu hii hii, nitasaidia wazazi kijijini, kila kitu nafanya kupitia kazi ya sanaa.
Mhm.
Unaweza ukasemaje kwamba ni hafifu?
Okay. Sasa mbona uhitaji?
Kwa mzee wangu
Ni private yangu.
sasa tajiri, kama una hoteli hizo na vitu kaa hizo,
Tajiri sogea bwana tajiri.
we unamiliki nyumba ya aina gani?
Tajiri Clam.
Dada Judith pumzika pale. Mleteni maji.
Nikikaa najiona kama sipo comfortable. Naomba nisimame.
Okay.
Tueleze wewe hadi sasa hivi kwa unamiliki nyumba aina gani?
Mimi kama nilivyorudia hapo kusema, mimi sina nyumba kwanza.
Una nyumba?
Licha ya utajiri wangu wote mimi sina nyumba.
Kwa nini hauna nyumba?
Kwa sababu mimi nahusika kama nilivyokuambia hapo nyuma, nauza ardhi na kununua pia.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo sijafikiria kwa sasa kuanza kuwa na, hata nikinunua nyumba nitauza.
Lakini unajua kwamba raha ya nyumba ni muonekano.
Najua.
Mm.
Vitu gani haviwezi kukosekana kwenye nyumba yako ya kitajiri?
Yeye kasema hana nyumba ya kitajiri, labda wazazi. Unajua yeye anaweza akawa hayuko kwenye
Sawa sawa wazazi wake wa kitajiri.
wazazi wa kitajiri, vitu gani ambavyo wanazingatia?
Wazazi wangu kitu wanachozingatia ni furniture za ndani.
Okay.
Kwa hiyo wanazingatia furniture za ndani, tukimaanisha tiles, gypsum, nini vitu kama hizo. Yaani nyumba ina muonekano mzuri.
Mhm.
Ndio maana ukiingia nyumbani kwetu ni kama vile umeingia si wapi, ni umeingia kwenye si nini, nikuelezee vipi.
Okay. Uh-huh. Tuelezee tu sisi bahati nzuri tuna akili za kuelewa. Hebu tuelezee umeingia kama kwenye nini?
Kwetu ni nyumba fulani iliyokosa mfano, yani ni lijumba tuseme. Yani naweza nikakupeleka kwetu ukapotea.
Jumba la dhahabu.
Okay, ni kubwa sana. Ina vyumba vingapi?
Sijui hata vyumba vingapi.
Nyumbani kwenu.
Ni jumba likubwa sana kwa sababu
Hivi hao wazazi unaongelea wewe kwamba ndo wanakaa kwenye ni wazazi wapi? Wa kwako kabisa?
ya ni wazazi wangu kabisa.
Na wajua mimi?
Wewe unajua wazazi wangu.
Au
Sema tu ni ana wajua Richi.
au kina ba mdogo ba mkubwa na nani?
Ni wazazi wangu mimi kwetu kwanza pale kwetu tu kuna wafanyakazi karibia wanne.
Nyumba ipi Clam unanichanganya?
Wafanyakazi karibia wanne au wa kike, wa kiume wawili.
Nyumba, kwa hiyo nyumba ya wazazi wako iko wapi? Nyumba ya wazazi wako iko wapi?
Iko Mlandizi.
Mlandizi.
Ukiulizia, yani wewe ukiulizia hata sasa hivi ufike Mlandizi ulizia naenda kwa kina Clam. Wanakupeleka. Serious.
Okay.
Na ndo ulipata ajali huko kwa?
Nipatie ajali huko nje huko nikiwa naenda kuangalia location.
Sasa ile pole ile ndo kuna nyumba ya thamani ya zote hii.
Sio kwenye pole lile, Mlandizi ni mjini, pale ulipopaona wewe ni polini, njia ya kuelekea Lupunga huko Mzenga.
Pole.
Ndio nikupatia ajali huko.
Okay.
Kwa kwetu ni mjini Mlandizi tu, yani hata hapa yenyewe kuna sugua.
Hivi wazazi wako wakishaonaga hizi clip ambazo unaongea na mabilioni na nini? Mkipigiana simu wanakuambia kitu gani? Au hawasikii huko, hamna wifi, hamna network.
Kwanza fazangu wenyewe ku nanili ku stay bongo ni mara chache na si mtu wa kufuatilia hivyo vitu.
Bwana Kado Kitengo na Yedede wamefika, na ikifika kama saa 8:40 basi ni time ya wiki 10 za maangamizo.
Na dakika 40.
Of course zile dakika 10 tunawakabidhi Yedede pamoja na mwanetu Kado Kitengo.
Unyama. Sisi Clam tunataka tumwachie ende zake. Aido, unalo la kumalizia?
Si ndio sasa?
Hapana, hapana, sina cha kumalizia chochote, lakini natamani kujua tena kwa Akram cha mwisho kabisa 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 kwa Akram. Sasa Akram, wewe unasema kwenu nyinyi ndio wakishua, kwenu mna pesa. Ina maana hicho unachokifanya sasa hivi wazazi wako ndo wanakusapoti na wewe, au wewe ndo umeshajijengea pesa hizo za mabilioni kupitia hichi kipaji chako, au ni wazazi ndo wanaendelea kusapoti mpaka leo mpaka unajiita ni mtu mwenye pesa?
Mimi kwanza nilikuwa na mgogoro na wazazi wangu, ilifikia stage mpaka walinishtaki. Nilikuwa sihitaji kutumia pesa yote ya nyumbani, nahitaji kuhustle mwenyewe, yani kuhangaika
Hii ni
Clam, unajua nina fimbo
mwenyewe.
movie au unatuelezea kitu cha kweli?
hapa. Clam, nina fimbo
Serious.
Hii
hapa
Serious.
ni movie.
chini.
Unajua kama tuigizi, yani hapa tunauliza maswali ya kweli.
Serious. Mimi siigizi. Mimi siigizi, naongea.
Ndio, ndio,
Bro. Njoo ongea sana ilivyokubadilishia life yako vipi.
Zuchu tu wewe.
Ongea kidogo kwanza, waeleze mabadiliko yako tangu tuanze kufanya kazi.
Maana
Ongea nao hapo raia.
Mambo vipi bwana? Kwa nini sasa umeamua kuja na muonekano huu?
swali na Hii ni baadhi ya character ambazo tunacheza kwenye Snake Boy.
Okay.
Yani kama
Hivi kule unaongeaga hivi kule? Kule uongeaga hivi sijakuzoea. Hivi unaongea vile unaongeaga.
We mchumba tu, Zuchu tu, chogo kaa mwiko.
Anakulipa bei gani kukutembeza na mavazi haya barabarani?
Ni yani navo.
Ana viatu?
Amevaa haya mavazi au ndo unavaa ukiingia tu maeneo yenye kamera?
Ah, okay, okay.
Tukiwa kwenye kazi tunapiga fresh tu.
Okay.
Wewe kipato chako vipi?
Kipato changu ni kikubwa. Ya.
Unamiliki nyumba ngapi?
Hiyo ni siri yangu.
Kwa nini siri?
Ni siri yangu.
Eti
Asi mna inspire vijana wengine.
Tajiri vitu vyake anamwaga lakini watu wake hawasemi.
watu wajue.
Kila mtu siri.
Wanachanganya.
Alafu eti ni ukweli kwamba Akram ana hizo pesa anazotuambia au bana? Sisi tunaona movie saa nyingine, si mara wazazi wake walimkataa, walimshtaki kwa sababu hataki hela nyumbani. Ni kweli?
Ya, ni kweli ni mpambanaji, ni fighter, kwa hiyo
Toa upambanaji. Ni ukweli alikataa pesa ya mzazi ili aendelee kujipigania yeye.
Ngoja nirudie hapo.
ni kweli.
Mwakatobe nimefahamiana naye sina muda mrefu wa hivyo kusema anajua life yangu ya nyuma.
Okay.
Mimi kuna kipindi nilikuwa naishi maisha ya kuhasu sana. Hata kuna baadhi ya watu nikisema hivi kwetu mimi ni tajiri ni nini, wanaweza wakawa wanashangaa. Sasa kumbe tulikuwa tunamuona Mwananyamala, tunamuona wapi tu anahangaika Kinyerezi sijui. Lakini wakati huo ndo wakati ambao nilishtakiwa na wazazi wangu na baada ya kukataa kutumia pesa zao. Si unaelewa?
Yeah.
Nikawa na haso mwenyewe mwenyewe.
Sasa tukiachana utajiri wako, nataka nifahamu brothers wako ambao umewakuta kwenye tasnia, kina Joti, kina nani, kwa sababu naonaga ni kama mnapandishiana clip. Mimi naweza nikatumia njia hiyo kwa sababu siku ambayo unawekaga clip yako wewe ndo na siku ambayo Joti anawekaga clip zake zile. Mnazungumza, unachukua mali matatu kutoka kwao, au kila mtu na mivimbo kwenye generation yako, wewe ni maokoto, wakubwa baadaye tutasimuliana.
Tukizungumzia Joti nilishakutana naye mara kadhaa pale bodi ya filamu, kwa hiyo tukazungumza kidogo, lakini baada ya hapo sikukutana naye tena. Kwa hiyo so ile kila muda tunazungumza, no, hatuna ukaribu wa hivi, lakini kukutana nishawahi na tulishawahi kuzungumza.
Okay.
Na ulishaendaga sana kwenye DM zao kipindi hiyo kutafuta misaada.
Ndio kaza tu. DM nilizunguka kwenye DM za matamthilia nini nini. Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimekataa pesa za nyumbani, nikawa najitafuta mwenyewe kama mwenyewe. Lakini late kama ningetaka kutumia pesa za nyumbani, natumai yani ingekuwa ni easy sana tu.
Okay.
Apate lunch kijana wangu.
Yaani leo simwachie hapa
Mlipa
Aya, Clam atoe
leo.
bei gani hapa sasa hivi?
lunch.
Leo
Live kwenye kamera kwenye
Clam atoe lunch.
lazima tupewe lunch Atoe lunch.
bilioni 2 Ukitoa 300,000 tuibadili gari.
Huyu atasema
Alafu by the way tuna kampeni yetu na mthamini. Kwa hiyo unaweza kusaidia mabinti kadhaa ambao wewe unaweza kutoa kiasi chochote kusaidia hawa mabinti ambao wanapitia hawana uwezo wa kupata hizo pads na vitu kama
okay.
Pads, yes.
hizo. Sasa tajiri uzuri huko hapa una mahoteli na si hataki hoteli kwa ajili ya kuja kulala au kufanya nini.
Yeah.
Hawa mabinti tunawasaidieje? Wewe upo hapa sasa hivi zungumza na Watanzania.
Bwana, namthamini nasimama naye.
Kiwango chako tushakiona ni bilioni, na kwa wewe kwenye bilioni ukitoa milioni 5 6 nisikupangie, tajiri unaweza kufanya maajabu
Hamna hata shida.
Na pamoja na kampeni mimi lunch yangu iko pale.
pia.
Sasa,
Kiuhalisia kusema kutoa milioni 6 ngapi itakuwa ni uongo, unajua kiutajiri utajiri.
Ndio.
Ndio.
Ukianza na nili unatoa tu mahela ovyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapo nitachangia kama milioni 1.5.
Bwana
Na nitachangia hapa hapa.
Okay. Unachangia baba.
Hapa hapa.
Wewe, nje tuipokee.
bwana niko hapa
Anaipokea.
Nitachangia hapa hapa shilingi milioni
nikiwa
Okay.
1.5.
Thank you.
ndio.
Yeah.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Clam.
Sawa sawa.
Nafikiri tunaitoa kwenye kamera.
Yeah.
Ndio.
Ili tuendelee na shughuli.
Aonekane kabisa Uzuri nikiwa hapa na mbadala wa just in case balozi niko hapa na uzuri namba yetu ile iko hapo.
Richard anayepokea. Sawa, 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 sawa. Aha. Namba yetu.
Ipo kwenye gari sasa hapo nje tutatoka yeah,
Tunatoka na kamera, tutatoka.
Basi sawa, sawa, limeisha.
tutatoka na kamera, yeah.
Clip ipo hii jamani.
Clam, hii clip itakuwepo na utaiona. Clam, asante sana kwa muda wako.
Bless.
Ya, naamini itaendelea kuonana.
Yeah.
Naamini utajiri utaongezeka zaidi na mambo yatakuwa mazuri, si ndio?
Yeah. Yeah.
Oh yeah. Leo inapanda clip ya nani? Kwenye YouTube account yako.
Nitapandisha kesho.
Okay.
Nitapandisha kesho. Naacha watu wengi kidogo watazame tazame. Maana nikipandisha sana sana watu watashindwa kutazama.
Aha. Okay. Basi sawa bwana, sisi tupo hapa wiki 10 za